Kutoka mkoani Morogoro sasa tuelekee mkoani Ruvuma. Mtoto Beatrice Emmanuel mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa kijiji cha Lipingo, kata ya Lipingo, wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, anahitaji msaada wa kupatiwa matibabu ili kuokoa uhai wake. Beatrice analelewa na bibi yake ambaye hana uwezo wowote wa kifedha kutokana na hali ngumu ya kimaisha alionayo. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Nyasa inafafanua zaidi.
Mtoto Beatrice Emmanuel mwenye umri wa miaka 5 alizaliwa akiwa hana tatizo lolote lile, lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda hali yake ilizidi kubadilika na kuwa mbaya. Veronica Kuilo ni bibi wa mtoto Beatrice ambaye ndiye anamlea, huku mama wa mtoto huyo yupo masomoni Mbeya.
Huyu mtoto alivyozaliwa alikuwa amezaliwa vizuri, alizaliwa majira ya saa 6 ya mchana. Ilipofikia majira ya mkoani, ilipofikia majira ya saa 12 jioni, huyu mtoto akaanza kupigwa na degedege kuanzia muda huo saa 12 kwa muda wa wiki 2. Mtoto hakulia wala kunyonya. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi ya kumkamulia maziwa, alafu ananyweshwa kwenye kijiko hivi. Baada ya hapo tukakaa kama muda wa wiki ya 3, mtoto kidogo tukaanza kumuona anaanza kutoa kama kasauti kakulia hivi. Tulikaa udini kwa muda wa wiki 2. Baadaye wakawa wameniambia kwamba huyu mtoto inawezekana mama yake akawa amepigwa na kifafa cha mimba, yani ilibidi yule mama angepigwa kifafa cha mimba, lakini bahati mbaya inawezekana huyu mtoto kikawa kimempitia huyu mtoto.
Chakula anachokula mtoto huyu ni uji tu. Hapo alipo maisha yake ni kulala kitandani, hakai na haongei. Bibi wa Beatrice anaelezea jitihada alizozifanya katika kuhakikisha mjukuu wake anapata msaada wa matibabu.
Nenda naye dispensary hapa akiwa anaumwa, wanamwangalia, wananipa panado nini, narudi. Baadaye nikaamua kwenda naye kwa dokta, maana tunaishi nyumba yake ipo huku huku. Nikaamua kumweleza tatizo langu, nikamwambia mimi mtoto huyu ana tatizo. Akasema hebu kwanza, akamwangalia yule mtoto akasema mtoto huyu kwa sababu mimi sina kitengo cha hao watoto, lakini huyu mtoto ni mlemavu wa utu huu hapa huu. Ehe, mfupa huu mkubwa, huyu mtoto hana mawasiliano yoyote yale. Nikasema haya sasa itakuwaje? Akasema yani mimi siwezi nikakupa msaada, labda inatakiwa uende kwenye hospitali kubwa. Nikamwambia mimi uwezo wa kwenda hospitali kubwa sina.
Afisa maendeleo ya jamii kata ya Lipingo Stamili Ngongi anathibitisha ugumu wa maisha aliyonayo bibi wa mtoto huyu.
Kwa hiyo huyu mama aliambiwa aweze kumpeleka hospitali kubwa. Sasa baada ya hapo nami nikawa nimemtembelea kama afisa maendeleo kata ya Lipingo, huyu mama kuona hali ya maendeleo ya huyu mtoto. Mama huyu niliweza kuhojiana naye na aliweza kunieleza hali ya maisha, na pia mimi mwenyewe niliona wazi kulingana na hali ya maisha alionayo ni maisha duni, hakuweza kumpeleka mtoto huyo hospitali, na mpaka hivi leo anaendelea kumlea pale nyumbani, hana msaada wowote ule. Hakuna taasisi ambayo inaweza kumsaidia kupata huduma yote ya lishe au matibabu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.